Up everybody, this is Aaliyah na karibu kwenye Refresh kutoka Wasafi TV. Ilikuwa updated on what's going on kwenye entertainment industry, kibongobongo and international. Stick on to the end. I am very sure wengi katika pitapita zenu kwenye mitandao ya kijamii lazima mtakuwa mmekutana na hii hapa kuhusu bodyguard wa Diamond Platnumz Mwarabu Fighter kuhisiwa kuwa kwenye mahusiano na girlfriend wa Harmonize. Exclusively on Refresh tunaye Mwarabu Fighter akifunguka zaidi juu ya issue hii.
Ni habari zilizonishtua kwa kweli, kwa sababu kutokana na shughuli zangu mimi sijawahi kufanya kitendo kama hicho mbele ya watu ambao nafanya nao kazi, kwa sababu unapofanya kazi na mtu anakuamini kwa kila kitu. Sidhani kama hata wao wenyewe wanakuwa wanajisikia vizuri, watu ambao wanafanya nao kazi, mtu kama mimi ambao wananiamini kwa kila kitu chochote, kuanzia ulinzi. Maana ulinzi unaanzia kwenye family. Ina maana yule anaponiamini katika swala la ulinzi, kwa bwana Mwarabu nenda kamchukue mke wangu mpeleke sehemu fulani. Kwa hiyo ina maana nalinda kila kitu, siwezi kusubutu kufanya kitu kama hicho. Ilinishtua sana kusikia swala hilo, ni jambo la fedheha. Hata mke wangu aliposikia akasema da, inakuwaje hii? Lakini mke wangu huwa kutokana na najua, akaona kabisa hapa wanaamua tu kunitengenezea kitu ili wanichafue. Yani ni hivyo yani.
Well, imekuwa ni surprising because haijawahi kuonekana dalili au ukaribu wowote kati ya Mwarabu and Sarah, especially on public. Does it mean Mwarabu na Sarah walikuwa na mawasiliano behind the curtains?
Hata ninapokutana naye mara nyingi, anapokuwa na timu yangu, anapokuwa na Harmonize na Diamond, mara nyingi ninapokutana na Sarah, yani hatunaga maongezi mengi zaidi ya salama. Hata yeye salamu yenyewe tunasalimiana kama Kichina na kinani vile. Kichina na Kindengereko, kwa sababu yule Kiingereza sio sana, anajua sana Kitaliano. Na mimi Kiingereza sio kivile, najua sana Kiswahili. Kwa hiyo tukikutana tuenze ile salamu zetu, yani kama ni watu fulani, yani tunasalimiana ni vitu ambavyo tunaelewana sisi wenyewe kwa wenyewe, yani tukusalimiana hivyo maana tuendelee tuna story. Story zipi mimi nitapiga na Sarah yani? Kwa sababu siwezi kuongea naye jinsi anavyoongea yeye. Mimi naongea sana Kiswahili. Hata kama Kiingereza naongea kile kimoja kimoja ni cha kuibia ibia. Kwa hiyo siwezi kupiga story ya mtu kama yule. Kwa hiyo ni hivyo yani.
And iko wazi kwamba Harmonize pamoja na Mwarabu Fighter wote wanatokea kwenye familia moja ya WCB. Probably we expect labda Harmonize alimcheki Mwarabu na kumuuliza chochote juu ya issue hii hapa.
Harmonize hakunicheki kwa lolote, kwa sababu kwanza sasa hivi yuko kwenye kazi, nadhani yuko Nairobi. Ila najua sisi kama timu ili swala lazima tutakaa tutaliweka vizuri, kwa sababu ni swala la kuchafuana. Limenichafua kiasi kikubwa sana mimi, na kiukweli sikupenda. Na vile vile sio upande wangu tu, hata kwa upande wa Harmonize naye imechafua, na sio upande wa Harmonize, na brand nzima WCB inachafuka kwa vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi nadhani kiukweli ile swala limekaa pabaya sana.
It's Crispy the Drama Boy.
Yeah. African beauty, nitinge moka na suti ama kijinzi cha kunibana.
Refresh.
Okay, on the other side, exclusive on Refresh, we have girlfriend wa Harmonize, Sarah, ambaye amefunguka juu ya ishu nzima inayozungumziwa kuhusu yeye kutoka kimapenzi na bodyguard wa Diamond Platnumz, Mwarabu Fighter.
Yeah, Mwarabu is bodyguard of my husband. It's like, I don't know, my uncle is not possible really to have a relationship with him, never in my life. And also with another man in my life. When I'm staying with my boyfriend, me, I like, I love him, I respect him, and so it's not possible really have a relationship with another man. And Mwarabu, sorry. Like, no, never.
Well, actually, according to Sarah, Mwarabu ni bodyguard ambaye anawalinda yeye pamoja na boyfriend wake wakiwa wanasafiri na Diamond, and hana hata mawasiliano naye na wala hana namba zake za simu wala hawana mazoea yoyote ya ukaribu. Well, in short, Sarah amekanusha taarifa hizi na kudai ni za uongo. But most of all, Sarah amedai kwamba rumors hizo hazijaharibu wala kusumbua mahusiano yake na Harmonize kama wengine pengine walivyokuwa wakidhani. Well, it's open kwamba kuna conflict ambayo inaendelea kati ya ex-girlfriend wa Harmonize ambaye ni Jacqueline Wolper pamoja na girlfriend wa Harmonize ambaye ni Sarah. And this began way back na mpaka sasa bado inaendelea. Haswa Sarah akimtaka Wolper aachane kabisa na Harmonize, and Sarah amefunguka on Refresh na kumtaka Wolper kuacha kufuatilia maisha yake and live her life.
Wolper, anytime he speak about me, about my relationship with Hamo, and I didn't like that. I'm not speak about her. I don't like, she's not in my mind. So every time she speak about me. So yesterday I decided to reply to these comments like, I'm not kind of girl she's going with another boy when she have a boyfriend, and I don't want people speak about me, and her also, she can stay quiet. And for that I'm replying of the post of my boyfriend like that. I think this girl, I want she find a way to live her life. Don't talk about me because she don't know me, and also don't talk about my boyfriend and stop to disturbing him.
Niweke wazi, ni kipi kinafanya unipende? Tell me baby love. Oh, basi niambie. Vipi unanipenda ingali sina doho? Oh, basi niambie. Tell me baby love. Usije nitenda ukaniumiza roho.
Refresh.
On to the next one, Bongo Flava female artist Shilole aka Shishi Baby aka Mrs. Uchebe kupitia picha aliyopost kwenye Instagram page yake siku tatu nyuma imezua utata kwenye kona zote za social media, and rumors has it kwamba Shilole ni mjamzito. Well, on Refresh we have Shishi akizungumzia kuhusu issue hii na kutuweka wazi what's really going on.
Hebu acheni maneno yenu, mimi sina ujauzito. Nimenenepa tu. Kwani mimi nikiwa mjamzito nitashindwa kusema? Mimi muwazi. Mimi nimenenepa tu. Na hivi sasa hizi niko mazoezini, nafanya mambo ya fitness, kuweka mwili sawa. Ni mambo tu ya kula kula, nimenenepa kidogo, lakini sina ujauzito wowote. Kwa sababu mimba sio mbaya, jambo la heri. Mimi nimeolewa. Lakini kwa sasa bado sijakuwa mjamzito kwa kweli. Yaani nimenenepa, raha za ndoa, raha ya mume. Nimenenepa.
Na natangaza simwachi abadan, ye msumali mibati. Akigonga na gongelea, akichoma na chomelea, na namfinyia kwa ndani.
Wasanii wengi wa Bongo Flava wanazidi kuuaga ubachelor, and for 2018 baada ya AY, Ali Kiba, Abdu Kiba and others, well, Stamina naye amejoin in, and this weekend Jumamosi tarehe 5 Mei 2018 was the big day ambayo alifunga ndoa na aliyekuwa mchumba wake wa muda mrefu Veronica mjini Morogoro.
Refresh.
Kupitia Refresh ya Wasafi TV, Stamina opens up kuhusu kufunga ndoa and how he feels about starting a new life ya maisha ya ndoa.
Cha kwanza naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Bila Mwenyezi Mungu nadhani nisingefika hapa. Nadhani yeye ndo alionisukuma mimi mpaka nimeweza kufika ili eneo na nimeweza kutekeleza kile kitu ambacho kilikuwa kihitaji la moyo wangu. Kwa hiyo sina shukrani zingine za mtu yote kumpa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Hii ni siku yangu ya furaha. Mke wangu niko naye tu ujue, niko naye kila siku na nitakuwa naye kila siku. Kwa hiyo yani yeye nitakuwa naye kila siku, sina haja kwa, sina haraka naye mimi. Mimi nimeona nikimaliza harusi yangu na washikaji zangu tufurahi kwa pamoja, tuenjoy kwa pamoja. Kwa hiyo nimeona sio mbaya nikimaliza harusi nikaenda ukumbini na sehemu nyingine tofauti ambao nikaona watu tofauti ambao wengine pia wanaweza kawa hawahudhurii katika ukumbi. Kwa hiyo nimeona sio mbaya kwenda kusherehekea nao sahihi.
And obviously, true friends are always there kusupport. And Roma Mkatoliki ambaye pia ni msanii anayeunda kikundi cha Rostam alikuwepo kwenye harusi kama bestman pamoja na mke wake.
I'm so happy kwa sababu he's my nigga, my boy, my little brother, rafiki yangu wa karibu sawa, mbali na music tu tumekuwa kama familia, ndugu kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo nafarijika. Ni ndoto za vijana wengi kuoa, umeelewa vizuri, japo wachache wanakimbia hilo swala, lakini nikiliongelea kiimani, Mkatoliki mwenzangu yule amekuja kuongeza sakramenti yake, mbali na imani au kama kijana ambaye ameenda age kiasi fulani, nayo ni kitu kizuri kwa sababu itaweza kumfumbua macho na kumuonyesha kwamba kuna dunia nyingine, kuna ulimwengu mwingine, majukumu na vitu kama hivyo. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo nafurahi nimehudhuria na nimekuwa moja ya kitu katika historia ya maisha yake, kwa sababu Roma ama Ibra amehusika kwenye sikukuu yake ama sherehe zake za ndoa takatifu leo Morogoro.
Hivi ama vile, huku ama kule, shangwe nyingi ziko wapi Roma, huku ama kule.
Zinachanganya swini huku ama kule, maana nazosikia huku ndo nazozisikia kule.
Hivi ama vile, huku ama kule, shangwe nyingi ziko wapi Roma, huku ama kule.
Zinachanganya swini huku ama kule, maana nazosikia huku ndo nazozisikia kule.
Mimi nampenda Anko Magu, mokozi wa makapuku.
Mi ukinikata damu yangu niloasa mtupu, so wanangu wa ukawa vidole viwili juu.
Hapa kazi tu, Ikulu mtapasikia tu.
And internationally on Refresh tuna story kuhusiana na tuzo kubwa za Headies kutoka Nigeria zilizofanyika Jumamosi ya Mei 5, 2018. Ni tuzo kubwa, but I can say kwa Tanzania tumezipokea kikubwa zaidi na kiuzito zaidi. Well, kutokana na msanii Vanessa Mdee kuwa Mtanzania pekee nominated kwenye tuzo hizi kwenye kipengele cha African Artist of the Year, akishindanishwa na wasanii wakubwa kama Sarkodie, Cassper Nyovest, Sauti Sol and Nasty C, in which Nasty C aliibuka kama mshindi wa tuzo hii ya African Artist of the Year. Baadhi ya washindi on the other side, well, we have Davido ambaye ameongoza kwa kupokea tuzo nyingi zaidi, tuzo 4 ikiwemo tuzo ya Artist of the Year.
I love you, I love you. I love you, I love you, I love you, I love you. There's nothing above you. There's nothing above you, above you, above you. Bridget, you. I like your mini skirt, you. Okay, you carry fancy, you. If I tell you, hey, I love you, oh. My money, my body, now your own, oh baby.
And next is Wizkid amechukua tuzo 3 pamoja na Simi ambaye ameshinda tuzo ya Album of the Year kupitia albamu yake ya Simi Sola.
I get girl for my yard, we get big, big back away, they make me feel amazing, girl. I get one way they give me things I need. I get one way they make me feel nice. She slow dance, I no feel leave I'm girl. I get one way one give me keys and leave.
Refresh.
Well, mwanamuziki kutoka nchini Marekani maarufu kama Childish Gambino ameachia ngoma yake mpya This is America. Ni ngoma ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii and all over, watu wakizungumzia kutokana na video yake pamoja na ujumbe wa ngoma hiyo ambayo inazungumzia ubaguzi wa rangi na matendo maovu wanayofanyiwa watu weusi kama kuuawa, unyanyasaji, uonevu na vitu kama hivyo. But mostly ndani ya video hiyo ya Gambino, what's so special ni kwamba ametumia style zaidi ya 10 za kucheza ikiwemo style maarufu kutoka Afrika Kusini Gwara Gwara, jambo ambalo wengi wamefurahishwa nalo. Well, the video is out, you can go check it out and see for yourself.
This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is America. Don't catch you slipping now.
Refresh.
Nicki Minaj and Cardi B face to face kwenye onesho la mavazi la Met Gala lililofanyika usiku wa kuamkia leo New York City nchini Marekani. Okay, I'ma tell you why this news is big. Well, kuna maneno yalikuwa yakiendelea kuhusu Cardi na Nicki Minaj kuwa na beef, though tumewasikia kwenye ngoma moja walioshirikishwa na Migos Motorsport. But recently kupitia interview aliyofanya Nicki Minaj na Zane Lowe on Beats One, well, alifunguka kuhusu tatizo lake na Cardi B na kudai kwamba tatizo lake na Cardi is that Cardi alimdharau kwa kumwongelea vibaya kwenye interviews tofauti tofauti mbali na alivyokuwa akitegemea.
The only thing with Cardi that really, really, really hurt my feelings was the first interview she did after Motorsport came out. I remember, when I first came in the game, if a female of that stature had done a feature with me on it, I would only be singing their praises and saying thank you. The first interview she did after Motorsport came out, it just really hurt me because she looked so aggravated and angry, and the only thing she kept saying was, "Oh, I didn't hear that. I didn't hear that verse. I didn't hear that verse. She changed her verse." I was like, what?
Well, kama anavyosema Nicki Minaj na anavyosema Cardi kuwa hawana matatizo kwenye interviews tofauti tofauti, then usiku wa kuamkia leo kwenye onesho la mavazi la Met Gala wametuprove right baada ya kukutana uso kwa uso na kuappear kama old friends. Anyways, speaking of Nicki Minaj, ana drop album yake very soon. I know wengi wamekuwa wakisubiri hii album. The wait is almost over. Kwenye interview aliyofanyiwa na television ya E on the red carpet, Nicki Minaj ametangaza rasmi kuachia albamu yake June 15, 2018. Album hiyo itaitwa Queen, ambayo inaenda kuwa albamu yake ya 4, na pia single zake mbili za hivi karibuni, Barbie Tingz pamoja na Chun Li, ni singles ambazo zitajumlishwa pia kwenye album hii ya Queen. So stay tuned for that.
You know what? Because I'm the bad guy, and I wanted to make sure bitches knew that the bad guy was here. Album dropping June 15th. It's called Queen.
I am the generous queen. Ask Miss Ellen. Nah, I don't need no fraud. I don't need no drama when you call. I don't need no fake.
And it's a wrap for today kwenye Refresh ya Wasafi TV. Let's meet tena kesho muda kama wa leo saa 1:30. My name is Leah.
Tumewasha.